Yes, ni rasmi hivi sasa kwamba Luis Jose MIQUISSONE amevunjiwa mkataba na klabu yake ya Abha FC ambayo ilikuwa ikicheza pale nchini Saudi Arabia kwa mkopo akitokea Ahli ya pale nchini Misri. Yes, ipo hivyo na Young Africans imekuwa ikitajwa sana kutoka pale Dar es Salaam, Yanga imekuwa ikitajwa sana. Sasa Oscar kuna maswali kadhaa ambayo ameweza kujiuliza, lakini kuna mambo ambayo pengine ameweza kuyaibua kuhusiana na pengine kama Young Africans wanaweza kumnasa Luis Jose MIQUISSONE na kwa Simba pia hivyo hivyo. Anasema kwamba kuna quality ya mchezaji wa hali kama ya Luis Jose MIQUISSONE kwenye nchi hii kwa wachezaji wa kigeni. Vipi kuhusu malengo ya timu zetu hasa Simba na Yanga na Azam zinazocheza michuano ya kimataifa? Ni swali ambalo ameweza kujiuliza. Akaendelea, taarifa zake kila siku tunawapa yule mtu anatafuta timu ya kucheza kwa mkopo tu, wala sio usajili wa moja kwa moja, yani Luis Jose MIQUISSONE. Je, vilabu vyetu vinashindwa kucheza mdundo mmoja na Al Ahly hata kwa mchezaji wa mkopo ambaye kwa lugha rahisi tu huyu mtu anahitaji kurudi kucheza ligi yetu? Vipi hii mikataba minono tunayotangaziwa kila siku kuwa wameingia na kuonyeshwa na mabilioni ya fedha huwa zinatumika vipi? Kuhusu dirisha la usajili linapita na hatuna mchezaji mmoja wa kusutua nchi. Hivyo ndivyo alivyoweza kujiuliza Oscar, mchambuzi wa soka, kuhusiana na namna gani ambavyo pengine Young Africans ama Simba Sports Club hawafanyi sajili za kutisha, pengine huwa zinafanya sajili za chupli na vitu kama hivyo kwa mujibu wa Oscar, lakini hivyo ndivyo alivyoweza kuzungumza. Kwa hivyo tunaweza kusema vipi dili la Luis Jose MIQUISSONE limecorrupt na Young Africans kwa mujibu wa Oscar? Yes, ameweza kuzungumza kama ambavyo amezungumza, lakini kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe hawapo kabisa kwenye hii resi, ambao wapo kwenye resi ni Young Africans. Wamejaribu ku approach, of course taarifa zipo hivyo, kwa hivyo ipo wazi, lakini Oscar ana maswali kadhaa ya kujiuliza kuhusiana na Luis Jose MIQUISSONE. Huenda sio dili la kweli wala, lakini ni la kushutua nchi na vitu kama hivyo. Yes, mtazamo wake Oscar kuhusiana na dili la Luis Jose MIQUISSONE. Tupe mtazamo pia kwa kile ambacho unakifikiria ama kudhani pengine.